إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Tunaangalia bado hadithi ya Mtume kutoa hutuba katika Mina akiwa amepanda mnyama, lakini kubwa zaidi ute wa yule mnyama ulikuwa unamwagikia sahaba Amri bin Kharija, na hapo ndipo kwenye dalili kwamba mate na ute wa mnyama anayeliwa si najisi. Sasa Sheikh Basamu anasema hadithi pia inatiwa nguvu na kisa cha Mtume kuwaamrisha Uraniyin ambao walifika Madina, hali ya hewa ikawasumbua wakaanza kuumwa, aliwaambia wakanywe mikojo na maziwa ya ngamia. Kwa hiyo pia hiyo ni dalili kwamba hata mikojo na maziwa, yani mikojo na kinyesi cha wanyama wanaoliwa pia kauli sahihi kwamba sio najisi. Sasa nikupe hicho kisa kwa ufupi kama kilivyokuja katika Sahih Bukhari. Katika Sahih Bukhari hadithi ya 6802, hadithi ya Anas ibn Malik anasema qadima ala nabii sallallahu alayhi wasallam nafarun min Ukli, kuna kundi la watu wa Ukli, riwaya nyingine yani Uraina, walikuja kwa Mtume. Fa aslamu, wakasilimu pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajitawau almadina, wakaumwa, yani hali ya hewa ya Madina haikuwa nasibu, ikawasumbua, wakapatwa na maradhi kutokana na hali ya hewa mpya ya ile eneo, na haikuenda sawasawa na miili yao. Kwao wakapatwa na maradhi. Walivyopatwa na maradhi, fa amarahum an yatu ila ibili sadaqa, Mtume katika kuwasaidia akawaambia waende kwenye ngamia wa zaka, ngamia waliokusanywa kwa ajili ya zaka, ngamia waliokusanywa katika zaka waende kule. Fayashrabu min abwaliha wa albaniha, wakanywe haja ndogo za wale ngamia na maziwa yao kama ni dawa. Yani Mtume amewaelekeza hivyo wakanywe, hiyo ni dawa. Na hapa ndo kwenye hoja kwamba kujitibia kwa vitu vya najisi tumekatazwa. Kwa hiyo kama Mtume aliwaambia wakanywe mikojo ya ngamia, maana yake sio najisi tena. Fafalu, wakafanya hivyo. Faswahu, wakapona ule ugonjwa wao. Lakini kwa bahati mbaya, baada ya kupona ikawa malipo yao sasa ya huu wema wa Mtume si mazuri. Fartaddu, wakatoka katika Uislamu, wakartadi. Fakatalu ruataha, wakawaua wale wachunga wanaochunga ngamia wa sadaka, wakawaua. Wastaqul ibila, wakawaswaga ngamia, wakawachukua, wakawaiba ngamia, wakaondoka nao. Mtume akafikishiwa taarifa ya hilo tukio. Fabatha fi atharihim, Mtume akatuma kikosi kiwafatilie. Fautiya bihim, wakaletwa. Faqataa aidiyahum wa arjulahum, Mtume akawakata mikono na miguu. Taban, ambayo hayo ndiyo malipo ya hirab, jazaul hirab, malipo ya ujambazi ni kuuawa, kusulubiwa, kukatwa miguu na mikono, min khilaf, mkono wa kulia mguu wa kushoto, au mkono wa kushoto mguu wa kulia. Kwa Mtume akawakata mikono na miguu na akawakata mikono na miguu. Wasamala ayunahum, akawatoboa macho, akawatoboa macho. Kwa nini amefanya hivyo Mtume? Usione huu ni ukatili. Wao ndivyo walivyowafanyia wale wachunga. Yaani hawa watu waliwaua wachunga kwa namna hiyo. Kwa hiyo Mtume na wao akawafanyia kisas, akawaua kwa namna ile ile ambayo wao waliwaua wachunga. Kawakata mikono na miguu, akawapofua macho, kawatoboa macho. Thumma lam yahsimhum hatta matu, kisha hakuziwia damu yao ile kumwagika, hakukata damu yao, damu aliacha inamwagika mpaka wakawa wamekufa. Na riwaya nyingine inasema aliwaacha juani wanalia kiu, wanaomba maji mpaka wakafa. Wao ndivyo walivyofanya, jazaan wifaqa, hayo ni malipo sawa sawa na kile walichokifanya. Kwa hiyo hadithi hii inatilia nguvu hadithi yetu ya mlango.
Kama Mtume aliwaambia Uraniini wale watu wanywe mikojo ya ngamia, na hadithi ipo katika Bukhari na Muslim, na Imamu Nawawi kwenye sheria ya Sahih Muslim amekubali kwamba hii hadithi baadhi ya wasomi kama Malikia na wengine wanaifanya ni dalili ya kwamba mikojo ya wanyama wanaoliwa ni tahir, japokuwa yeye msimamo wake wa Kishafi kwamba ni najis. Kwa hiyo sasa kama mikojo Mtume imethibitika kama ni tahara, basi mate na vitu vingine, jasho la hawa wanyama ni tahara zaidi na zaidi na zaidi bila shaka. Tuangalie huyu mpokeaji wa hadithi Amri bin Kharija, historia yake kwa ufupi kama alivyoielezea As-San'ani katika Subulu Salam. Anasema huwa sahabiyun ansari, ni sahaba huyu na ni mwenyeji wa Madina, na baadaye alikuwa ni katika watu wa Sham. Wa kana halifan li Abi Sufyan ibn Harb, alikuwa ana ule ukaribu na Abi Sufyan ibn Harb katika masala ya hilf, wanajenga mahusiano fulani ya kusaidiana na vitu kama hivyo. Wa huwa alladhi rawa anhu Abdurrahman ibn Ghanam, na huyu Amri ibn Kharija ndio ambaye Abdurrahman amepokea kwake kwamba Amri ibn Kharija amemsikia Mtume akisema katika hutuba, inna Allaha qad a'ta kulla haqqin dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Na hii tuliisoma katika Sunani Tirmidhi, na ni hadithi hiyo hiyo ya mlango kwamba Mwenyezi Mungu ameshampa kila mtu haki yake, hakuna tena ruhusa ya kumwandika fungu la usia mtu ambaye atapata fungu la mirathi. Kwa hiyo hii ni historia fupi ya huyu sahaba kama ilivyoletwa katika Subulu Assalam. Ama mafunzo katika hiyo hadithi, mafunzo makubwa ni hayo kwamba mate au ute wa wanyama ambao wanaliwa si najis. Anasema al-Imamu Sanani, wal hadithu dalilun ala anna lu'aba ma yu'kalu lahmuhu tahir. Hadithi ni ushahidi wa kwamba ule yale mate au ute wa wanyama ambao nyama zao ni halali kuliwa kisheria. Atuzungumzii ute wa mbwa, atuzungumzii ute wa sijui yani mnyama kama chui, simba, atuzungumzii hao. Wale wanyama ambao wanaliwa ute wao ni tahir. Qila wa huwa ijma, na haya ni makubaliano ya wanawachuoni, na hii ndiyo asili. Asili ya vitu ni tahara mpaka ije dalili kuthibitisha unajisi wake. Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Fathu Dhil Jalali wal Ikram anasema miongoni mwa faida za hadithi hii ni unyenyekevu wa Mtume. Mtume alikuwa ni mtu ambaye anajiweka chini, ni mutawadhi. Haithu lam yatlubu mimbaran aliyan au ma ashbaha dhalik. Angalia hapa, Mtume wala hakutaka mimbar atengenezewe jukwaa mimbar, ametosheka na mnyama wake akampanda akatoa hutuba. Mtume alikuwa ni mtu ambaye mutawadhi, hawakalifishi watu vitu vizito ambavyo vinawapa shida. Kwa hakuhitaji mimbari ya juu zaidi. Dhalika liyakhtuba ale innama khataba ala rahila, alihutubia juu ya mnyama wake tu, basi ngamia inatosha. Lakini pia Ibn Uthaymeen kuna kanuni ameitoa ya kisheria, na hili amelisema wakati anazungumzia, je, Mtume aliona wakati ule ute unamwagikia sahaba ute wa mnyama? Kwa sababu kuona kwa Mtume ndo hoja kwamba kama ameona na Mtume akaendelea tu, maana yake ile si najis. Kwa hiyo Ibn Uthaymeen anasema kama Mtume ameona sawa, hata kama hajaona Mwenyezi Mungu alikuwa anaona. Ingekuwa ile ni najisi au haramu, Mwenyezi Mungu angekataza, angetoa aya ya kukemea hilo swala. Kwa hiyo Ibn Uthaymeen anatoa kanuni, anasema kwamba kullu ma fuila fi ahdi rasul sallallahu alayhi wasallam, kila kilichofanywa wakati wa Mtume, walam yunkiruhu Allahu tabaraka wa taala, na Allah ikawa hakukikataza, hakukikemea. Kitu kimefanyika wakati wa Mtume, Allah hakuteremsha aya ya kukikemea, fahuwa hujja, basi kinakuwa ni hoja, kinakuwa kimekubalika. Na naona hata Jabir amezungumzia hili swala katika masala ya azli, masala ya uzazi wa mpango, mwanaume akafanya tendo la ndoa na mkewe na mania akayatolea nje. Jabir anasema kunna na'zilu wal Qur'anu yanzilu, Tulikuwa tunafanya hivyo, Qur'ani inateremka. Kama lingekuwa ni jambo la haramu, Mwenyezi Mungu angetukataza. Kwa hiyo akastadili na masala ya Mwenyezi Mungu kutokukataza ilo sala. Kwa hiyo Ibn Uthaymeen anasema jambo ambalo limefanyika wakati wa Mtume na Allah hakulikemea inakuwa ni hoja ya uhalali wa hilo jambo. Liannana na'lam anna Allah la yuqiru liibada ala dhalalin wa khata. Sisi tunajua bila shaka kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwakubalia waja upotovu na jambo ambalo ni la makosa. Kwa hiyo kama Allah hakuteremsha aya kubainisha kitu hicho, basi hicho kitu kinabakia kuwa ni halali bila shaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kila kinachofanyika. Kana Allahu bima ya'maluna muhita, Mwenyezi Mungu anayazunguka kiilmu yote mambo ambayo watu wanayafanya. Na hiyo ni aya ya 108 katika suratu An-Nisaa. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnatufuatilia katika hichi kipindi cha sherehe ya Bulughul Maram, kwamba kauli rajih wallahu aalam kwamba kinyesi, haja ndogo, mate, majasho ya wanyama ambao wanaliwa, nyama yao ni halali kuliwa, hivyo vitu sio najisi. Anasema Sheikh Bassam, Allah tabaraka wa taala amrehemu, amuhifadhi, anasema kwamba, au Allah amrehemu, anasema kwamba mithlu luabihim, kama ilivyokuwa kwamba mate yake ni tahir, vile vile ala sahihi bauluhu, hata mkojo wake huyo ngamia au wanyama wanaoliwa, warauthuhu, na kinyesi chao pia, fa innahu tahir, ni tahara, lihadithi al-arniyina wa ghairi, kutokana na hadithi ya Uraniyin na wengine kama tulivyoisoma hiyo hadithi katika Bulughu, katika Sahihi al-Bukhari. Kwa hiyo utaona kwamba kuna haja ya sisi Waislamu kuzama ndani sana katika sheria yetu. Tulikuwa tumezoea sana madhehebu moja, wengine wanafata madhehebu ya Imam Shafi Afrika Mashariki, wengine madhehebu ya Imam Maliki kama ilivyokuwa Sudan na maeneo mengine, wengine. Sasa kusoma fiqh ya madhehebu moja kunafanya mtu ufahamu vitu kwa upande mmoja tu. Kwa hiyo utakuta mtu anapata tabu hata kama amekanyaga labda kinyesi cha kuku, anaenda kuswali ishakuwa tatizo, labda ndege kama njiwa kinyesi chake kimeangukia kwenye nguo yake, atarudi nyumbani aache swala ya jamaa inapita. Unaona bwana. Lakini sasa albahthu alilmi daqiq, yani utafiti wa kielimu unaonesha hakuna kauli nyingi katika masala kama haya. Kwa hiyo almuhimu, ukijisafisha ni vizuri zaidi, lakini hatusemi kama ni lazima, kwa sababu kauli raji kwamba kinyesi, mikojo na mate na hata jasho la wanyama ambao nyama zao zinaliwa sio najisi aslan, ni tahir. Hatusemi kwamba hivi vitu vinaliwa, tuelewane, lakini ni tahir kwa maana kwamba vikikugusa haujachafuka kushindwa kuswali. Endelea kufuatilia vipindi vya Africa TV. Tuonane tena inshallah katika kipindi cha darsa ya Bulughul Maram. Allah tabaraka wa taala akulipe kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إلهي إلهي